Na kwingineko ni kwamba kamati mbili za bunge zimeanza mashauriano na washikadau katika sekta ya sukari, ikiwa ni sehemu ya kutafuta suluhu ya kufufua viwanda vya sukari vinavyomilikiwa na serikali kama alivyoahidi Rais William Ruto. Kamati za idara za fedha na mipango ya ile ya kilimo na mifugo zitapokea mapendekezo kutoka kwa wadau kabla ya kuwasilisha ripoti hiyo bungeni kwa ajili ya muundo wa kisheria wa kuingiza maisha kwenye viwanda vyenye matatizo. Kamati hizo ziko na nia ya kuja na mapendekezo ambayo yatakuwa na maslahi ya wakulima wa miwa katika mstari wa mbele, huku serikali ikitaka kufufua viwanda vya sukari.
We have workers in Chemelil going to about 53 months in salary arrears, workers in Nzoia going to about 19 months in salary arrears, workers in Sony going for about 15 months in salary arrears. And that is one of the things that we need to come clear when this task force is going around. We need to know how are these workers going to be paid their salary arrears before the issue of leasing. We are against this issue of merger in totality. The reason being, we are not sure where are these workers going to be. For example, the proposed merger for Chemelil and Muhoroni. Where will the workers from one of the companies go? Because there has been a proposal that Muhoroni is going to be a center of maybe collecting cane. Now, those workers in Muhoroni, where will they go?